Moja kati ya stori ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na hii hapa kuhusiana na Irene Uwoya pamoja na mchezaji wa klabu ya Yanga Fiston Mayele. Of course video hizi ambazo zinaonyesha wawili hawa mara kwenye gari, nyingine wapo kwenye shopping mall wakifanya manunuzi na nini, zimeibua maswali mengi sana. Watu wakajiuliza, ina maana Mayele huyu ni mpenzi wa Irene Uwoya kwa hivi sasa? Umeona eh? Na stori zikawa ni nyingi sana. Aristote pia ambaye ni mtu wa karibu sana na Irene Uwoya, rafiki yake, akaibuka na kusema kiukweli Mayele anampenda sana Uwoya toka muda mrefu, yani toka aje Bongo hapa, mzee baba anampenda sana, na video zimesambaa kila kona kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanajiuliza Mayele imekuwaje uhusiana mke pamoja na watoto na wako nao hapa hapa Tanzania. Hao watoto hao wamepata mwingine hivi karibuni juzi tu, na Mayele alishangilia na akasema kwamba amefurahia amepata mtoto. Umeona eh? Watu wakawa wanajiuliza bwana, inakuwaje tena Mayele ana mke na watoto alafu pia na wamejaliwa kupata mtoto huyo hivi karibuni, mwisho wa siku anaibuka tena kwa Irene Uwoya. Maswali yakawa mengi sana kwamba Irene kamteka bwana Mayele. Sasa ni hivi, kumbe sio wapenzi na inaonekana ni swala la kibiashara tu. Tunajua tena ili mambo yaweze kwenda mjini kidogo, ukiwekaweka mbwembwe za hapa na hapa, kiki kama hizo, wakati mwingine inasukuma zaidi jambo liweze kwenda, na kweli jambo limekwenda. Sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Mayele, ameamua kuzima data hizi tetesi ambazo zimetrendi sana usiku wa kuamkia leo na kuposti picha hizi hapa ambazo nakuonyesha hapo, ambazo zinaonyesha wazi kabisa ni tangazo la kibiashara ambalo alikuwa analifanya na kampuni ya GSM, hususan pale kwenye GSM Mall ambayo huwa inahusika na bidhaa mbalimbali za mavazi. Katika post hiyo Mayele ameweza kuandika caption isemayo at GSM Mall, katika msimu huu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, tembelea maduka ya GSM Mall kwani kuna pamba za uhakika uweze kuwakawaka wewe na familia yako. Ameandika Fiston Mayele katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo ndio imekuwa hivyo. Kwa hiyo sasa posti ina picha hizo ambazo nimekuonyesha hapo. Kwa hiyo ni tangazo tu la kibiashara. Kwa hiyo bwana, ilikuwa ni tangazo tu. Wacha tuone mwisho wa siku itakuwaje. Subscribe kabisa hapo. Msasa sasa zaidi.